Kukamilisha mambo haya. Sasa hiyo ni reli na tumeifanya vizuri sana na tunakwenda kwa mwendo kasi namna hiyo. Lengo langu hapa ilikuwa nizungumzie ndege. Ukiacha barabara, ukija kuzungumzia reli, kuna usafiri wa kwenye maji. Huo nao nimeshaufafanua katika kikao kilichopita. Tumeweka meli katika ziwa Nyasa, hakukuwahi kuwa na meli. Tunajenga meli kubwa ziwa Tanganyika, meli kubwa ya abiria, tunaiboresha kwa kuifanya mpya MV Liemba. Tunaiboresha meli kubwa ya mafuta, tunajenga meli nyingine kubwa ya mizigo ili iweze kutoa huduma kati ya Kalema upande wa Tanzania na Kalemi upande wa Kongo, kwa sababu wenzetu wa Kongo bado hawajasimama. Tunawaombea kwa Mungu wasimame, lakini kule kuna fursa nyingi. Dhahabu haina soko, mbao hazina soko. Tayari tumekuwa na mazungumzo ya viongozi wetu wakuu wa nchi, ndugu Magufuli na mwenzake wa upande wa Kongo. Tunaenda kutengeneza hiyo meli ili iweze kuhudumia bandari ya Kalema upande wa Tanzania na Kalemi upande wa Kongo, ili dhahabu yote ya Kongo ije iuzwe katika soko kubwa la dhahabu upande wa Kalema hapa Tanzania. Yote hii tutapata kodi, tutapata tozo ya dhahabu kutoka nchi nyingine, itakuja kuongeza mapato na kujenga nchi yetu ya Tanzania. Haya ni maono ambayo hayana kifani, ni maono makubwa ya mwendo mrefu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hayo ni kwenye usafiri wa maji. Ziwa Victoria ndio usiseme. Mama Koku sasa hivi inakwenda Bukoba na kurudi, na kama hamfahamu kule Bukoba, the new MV Victoria inaitwa Mama Koku. Kwa hiyo Mama Koku anakwenda kwa masaa 5-6 tu kutoka Mwanza mpaka Bukoba, na kazi ni nzuri sana. Mizigo ilikuwa inachajiwa pale, ndizi, mnafahamu ndizi ndugu zetu kule, ndizi ilikuwa tani moja kuzunguka kutoka Bukoba unakuja mpaka Muleba, Muleba unachanja pale chini upite Chato, Chato uchanje Sengerema, Sengerema uvuke kivuko, ama upite njia ile ya kule Biharamulo utelemke mpaka Kahama huko, ama upitilize mpaka Lusahunga, upitilize mpaka Kahama, halafu ndio uje hivi. Ilikuwa ndizi tani moja 120,000. Rais Magufuli akasema hapana, tani moja shilingi 27,000. Unaweza ukaelewa kwa nini Watanzania wanatuelewa na kutupenda, ni kwa sababu haya mambo yanagusa moja kwa moja maisha ya watu wetu wa Tanzania. Mfanyabiashara, mjasiriamali na mkulima ambaye angalitumia 27,000 kupeleka labda tani 20, sasa atatumia 120,000 kupeleka tani 20, sasa atatumia shilingi 27 tu kwa tani hizo, mara tani zile ambazo atakuwa anapeleka. Tumeokoa shilingi 100,000 nzima ambayo mkulima, mjasiriamali, mfanyabiashara huyu wa ndizi ataitumia hiyo kuendeleza maisha yake, mke wake, mume wake, watoto wake, uchumi wake wa familia. Yote hii ni kwa sababu ya maamuzi thabiti maradufu ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu Chama cha Mapinduzi ni mwenyekiti wa chama chetu na ni mgombea wetu wa nafasi ya urais, ambaye kwa niaba yake na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa mambo haya mazuri ambayo mmempa hamasa mkimuombea wakati wote watu wa rohoni, tunaomba tena apewe dhamana ya miaka mingine mitano akaendelee kufanya makubwa. Mama Koku iko kule Ziwa Victoria, lakini tunajenga MV Mwanza kubwa kabisa ya kubeba watu zaidi ya 1200, mizigo zaidi ya tani 400, magari humo ndani yatakuwepo. Lakini tumekarabati MV Butiama, kina Claris tumewaweka sawa, ile ya kubeba mizigo na mabehewa tunaiweka sawa. Yaani kule ni kila siku kazi inaendelea. Kampuni ilikuwa imekufa ya wakala wa meli kule, ya huduma za meli, Marine Services kule Mwanza, sasa ni kampuni inayozalisha vizuri sana. Sasa ukitoa usafiri huo wa maji, wa reli, wa barabara, unakuja usafiri wa ndege. Na ndio hasa nimefanya maelezo haya marefu kufafanua jambo hilo.